Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa Paul Makonda amesema Mungu hana mpango wa kumuondoa na hivyo wanaotega sumu kwenye vyumba ili kuondoa uhai wake wanajisumbua tu. Kauli hiyo ya Makonda ameitoa wakati akizungumza katika ziara yake wilayani Tunduma mkoani Songwe. Katika hotuba yake Makonda amesema, na hapa namnukuu, "Si nimepewa usemaji, nitasema kweli bila kumung'unya maneno, na kwa taarifa yenu sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Mtege sumu kwenye vyumba, mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu. Nataka kila kiongozi awajibike kwenye nafasi yake. Waliopo serikalini wote wana magari, nyumba na wanaheshimiwa kwa kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndiyo mnajitokeza, na mkifika pale, oh mama unaupiga mwingi. Hapa ni wewe tu. Ngojeni dawa yenu inachemka. Mimi wamejaribu jaribu sana kwamba oh, jiangalie namna unavyoenda, umri wako bado mdogo, unaweza ukafa mapema. Nikawambia nani anaishi milele? Mara oh, unapopita huko usisalimiane na watu. Masharti mengi. Hii kazi kanipa Mungu, akitaka kuichukua ataichukua, na hesabu nitalipa. Ulikuwa msemaji, ulikuwa unasema uongo. Unafikiri napenda moto wa mbinguni? Watumishi wa Mungu wametufundisha kuwa waaminifu na kuheshimu kila mtu bila kujali kipato chake, elimu yake wala kabila lake. Mwisho wa kumnukuu. Sasa matamshi haya ya Makonda yameibua mjadala na maoni mchanganyiko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika Instagram. Huyu anaitwa Kazaura Jumbe. Yeye katika maoni yake kaandika hivi: kwa kweli mimi sijaelewa mikutano ya Makonda, nilitegemea atazungumza serikali ya CCM ifanye haya, itafanya hili, imemaliza hili, imechukua hatua hii, lakini yeye kila sehemu ni kuwatuhumu wenzake wa CCM. Wakati Kazaura Jumbe akiandika hivyo maoni yake, hapa chini amejibiwa na Samuel Macha 72, yeye akisema kuwa wacha wanyoshe, Makonda apewe ulinzi na Umoja wa Mataifa, tunamuhitaji awe rais, utaki acha. Maoni mengine yanatoka kwake Divinest Magese, yeye kauliza hivi katika maoni yake: kwa hiyo ni mwokozi wa CCM sio? Godfrey Shilunga katika maoni yake yeye kaandika hivi: Mungu akusimamie, ila chukua tahadhari, usimwamini mtu yeyote kwenye msafara wako. Maoni mengine yanatoka kwake huyu anajiita Cute Mwajuma, yeye kaandika hivi: hivi ifike mahala muache kumposti huyu baba. Ni maoni yake hayo. Tito Muhagama yeye katika maoni yake kaandika hivi: umeondoka tu, wamekata na umeme wao. Naam, ni maoni yake hayo Tito Muhagama. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na kauli hiyo ya Makonda? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.